Uongozi wa Young Africans umetoa onyo kali kwa yeyote yule ambaye atajaribu ama atafanya kitendo cha kuweza kugushi tiketi ama kuweza kutengeneza janja janja namna yoyote ile ambavyo utafanya kwenye mchezo huo siku ya Jumapili. Sasa wametoa tamko kuhusiana na maandalizi na kuelekea kwenye mchezo huo, na je, ni kitu gani ambacho kitafanywa kwa yeyote ambaye itatokea amefanya ujanja ujanja ama amefanya wizi na udanganyifu wa kuchakachua tiketi. Ingia kwenye orodha na utakuwa unafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo mastori yote ya tauni ya kimichezo yatakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kabisa kuweza kumkaribisha mwenzako, rafiki yako na mtu yeyote wa karibu, kama mimi ambavyo naamini wewe ndio mtu muhimu sana ambaye unaifuatilia Voice Kitaa TV. Tuingie sasa moja kwa moja kwenye kile ambacho kinazungumzwa. Kikubwa ni maandalizi ya mchezo wa Yanga dhidi ya Pyramids yanaendelea, na mamlaka husika za mchezo huo zimeeleza kuwa tiketi zinatarajiwa kuanza kuuzwa kuanzia siku ya jana. Tayari zimeshaanza kuuzwa, actual sio kwamba zinatarajiwa, ni tayari zimeshaanza kuuzwa tokea siku ya jana, naizungumzia Ijumaa, huku uongozi wa Young Africans ukisema kwamba tiketi za mchezo huo zinauzwa katika maeneo tofauti tofauti na vituo hivyo ni vituo 10 pekee maeneo mbalimbali ya Mwanza, na yeyote ambaye atakamatwa akihusika kutengeneza au kutumia tiketi bandia kwa maana ya ticket feki ama udanganyifu wowote ule wa aina yeyote utakaojitokeza, basi atachukuliwa hatua kali za kisheria kwa mujibu wa taratibu ambavyo zinaelekeza, na kuna mchakato maalum ambao unafanyika kwa ajili ya kuweza kutambua aina ya tiketi hizo endapo zitakuwa ni original ama ni feki. Kwa hiyo kuna kifaa ambacho kitakuwa kinatumika. Young Africans na wapinzani wao hao wa Misri wanatarajiwa kuweza kukipiga ama kumenyana kwenye mchezo wa kuweza kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye mchezo wa kwanza siku ya Jumapili, na mchezo wa marudiano utapigwa Novemba 3 pale nchini Misri. Taarifa imenukuliwa kutoka kwa uongozi wa Young Africans inasema hivi: tiketi zinauzwa katika vituo vya Nyamagana, Uwanjani, Nyegezi, Posto, Nyegezi stendi, alafu Buzuruga basi stendi, shule ya msingi Buhongwa, Lenana Hotel, CCM Kirumba, Buswel Center, Igoma stendi, Posta Pamba Road pamoja na Mkolani. Hayo ndo maeneo rasmi ambayo tiketi hizo zitakuwa zinapatikana. Na anasema kwamba tiketi zote zitakuwa na alama maalum ya utambuzi ambayo itatufanya tuzitambue tiketi halisi kwa urahisi zaidi. Amezungumza miongoni mwa viongozi wa Young Africans na anasema kwamba tumeamua kuuza hizi tiketi kwa kutumia moja ya kampuni ama makampuni makubwa hapa nchini, na endapo mtu akibainika ana durufu ama anachakachua tiketi lazima tumshughulikie kwa kuwa atakuwa anahujumu timu yetu na hakutakuwa na huruma. Tumedhamiria kuweza kufanya kazi zetu kwa weledi mkubwa. Hiyo ni taarifa, ipokee kama ambavyo ilivyo kutoka kwa uongozi wa Young Africans. Ole wako ukutwe umefanya udanganyifu wowote ule ama unataka kuingia kwa njia ya udanganyifu kwenye mchezo wa kombe la shirikisho ambapo Young Africans watacheza. Tafadhali wapenzi pamoja na mashabiki, tununue tiketi ambazo ni halisi ama tiketi ambazo zimeelekezwa ili kuweza kutoa sapoti pia ama kuweza kuongeza mapato kwa ujumla kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Ukifanya hivyo basi utakuwa umefanya kitu cha maana zaidi kuliko kwenda kufanya udanganyifu, basi utakuwa umeitia hasara na utakuwa sio miongoni mwa watu ambao wanatamani kuiona Young Africans ikipata maendeleo. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na mastori kibao ya kimichezo ya town kwa hapa Voice Kitaa TV kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wanafamilia na zitakufikia pia popote pale ambapo utakwepo. Nafahamu utakuwa na maoni ama chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, basi ni ruksa.
Yaandike hapo chini, ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kuniandikia kama una vitu binafsi ama una maoni binafsi kwa maana ya private, basi nifuate kwenye ukurasa wangu private wa Instagram na Twitter pekee kwa kuandika tu Realboy Eva, yani REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Assalamu alaikum.